Tumesikia hapo mmetuambia maendeleo mliofanyiwa kata ya Moita, na sisi tunawapongeza kwa maendeleo haya. Tuipongeze serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa bila ya ubaguzi, bila ya hiana, bila ya nini, anafanya kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi.
Ziara ya Umoja wa Vijana UVCCM katika wilaya Monduli imezidi kupamba moto, ambapo awamu hii ni katika kata ya Moita, ikiwa na lengo la kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kusikiliza changamoto mbalimbali za vijana katika kata hiyo. Aidha, miongoni mwa changamoto ambazo zimeainishwa na vijana wa kata hiyo ni pamoja na upungufu wa kadi za wanachama, jambo ambalo linawawia vigumu katika utekelezaji wa shughuli za chama.
Kwa sababu yameongelewa mengi kuhusiana hata na hizo kadi. Nilikuwa nikimuuliza sana mwenyekiti wetu wa kata kuhusiana na hizo kadi kwamba mbona kadi hazionekani na watu wanatuuliza kadi huko kwenye matawi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kwa mara nyingine, tumekuomba sana lakini tunaomba kwa mara nyingine tena, hivyo vitambulisho vitakavyofika, naomba tawi langu liwe la kwanza kugawiwa, kwa sababu hata japo 25.
Changamoto kidogo kidogo tu ambayo tunayo ni hiyo tu ya kadi za chama.
Hata hivyo, changamoto hiyo imetatuliwa na mwenyekiti wa UVCCM wilayani Monduli Paniel Tutunyo kwa kuahidi takriban kadi 50 za wanachama katika kata hiyo. Katika hatua nyingine, diwani wa kata hiyo akaeleza kwa kina miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika kata hiyo.
Ukitoka huko mlikotoka kwenye shule hii ya sekondari Kipo, hivyo hivyo tumeweza kujenga madarasa 4 ambayo imegharimu shilingi milioni 80 na tumemaliza, na sasa hivi watoto wanatumia. Ukienda Kilimatinde pale kuna nyumba ambayo inaendelea pale ya nyumba ya madaktari, tumeweza kujenga vyaveza vya ndani, mapato ya ndani ya halmashauri ambayo itagharimu karibu milioni 50 na kitu, ikiongezeka nguvu ya wananchi pia ambao wameongeza kama wanaongeza karibu milioni 60, na iko kwenye alenda, hatua za kumalizia hiyo nyumba ipo na huduma pia inatolewa kwa kwenye hiyo zahanati ya Kilimatinde. Vile vile umeme wa REA. Umeme wa REA katika vijiji hivi tumeweza kutengeneza mtandao wa umeme wa REA katika vijiji vitano, na hasa vijiji vinne ambavyo mimi nilikuta havikuwa na umeme. Kilimatinde tayari umeme huko umewashwa, Lola, Kiloriti na Kipo, na sekondari ya Kipo pia imepata umeme kwa sababu haikuwa nayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaishukuru Chama cha Mapinduzi na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu umeme wa REA tumeweza kupata hizo vijiji kwenye makao makuu. Vijiji vyote tayari vina umeme wa REA.
Sanjari na hilo, katibu wa vijana wilaya Monduli Bwana Nurdin Makamba amewataka viongozi wa kata hiyo kuwaeleza wananchi miradi mbalimbali inayotekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tokeni muende mkawaambie ni nini kinatarajiwa, ni nini kiko kwenye mpango, ili vijana hao wakuelewe, kwa sababu unaweza kukutana naye kijana kijiweni akamwambia hamna kitu kimefanyika hapa Moita. Hajui kipindi cha nyuma ilikuwa hamna barabara, ilikuwa hata hayo maji ya shuleni hakuna, ilikuwa madarasa hakuna. Yeye ajui anataka kwa muda ule. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, niwasisitize sana, mtoke mkafanye vikao. Tunaelekea serikali za mitaa, watu wajue nini kinafanywa na serikali ya CCM.
Mbali na hayo, Bwana Makamba amefafanua kwa kina lengo la Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika sehemu mbalimbali ikiwemo kata hiyo.
Ni jumuiya ya kupika viongozi. Unampikaje kiongozi ambaye akosei? Unampikaje kiongozi ambaye akosei? Huwezi. Huyu hapa ameshapikwa, yule pale kashapikwa. Yule akikosea ana vikao vyake, anaingizwa kwenye maadili. Huyu akikosea ana kikao chake, anaingizwa kwenye maadili. Hata mheshimiwa diwani akikosea ana vikao vyake. Lakini sisi jumuiya ya vijana tumesema ni jumuiya ya kupika viongozi. Kwa hiyo ukimwona mtu amekosea unamshika unamrudisha.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Paniel Tutunyo amewataka wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali, lakini kuwa wa kwanza katika kulinda maendeleo ya eneo hilo.
Mna wajibu mkubwa wa kuendelea kuhamasisha wananchi kwenye kushiriki matukio ya chama, kushiriki matukio ya viongozi wetu, kushiriki kwenye ujenzi wa kata yetu na maeneo yetu. Maendeleo yanapoletwa kwenye maeneo yetu, kama chama mna wajibu wa kuwashirikisha wananchi. Kwa mfano, Mheshimiwa Diwani hapa ametuambia umeme umepita kwenye kila kijiji. Sasa mna wajibu wa kuwaeleza wananchi washiriki kutumia ile maendeleo kwa kujiorodhesha kwenye ofisi za vijiji na kwa watendaji wa vijiji wale wanaohitaji kuwekewa umeme kwenye maeneo yao yaliyopita karibu na umeme, ili waweze kupatiwa ile umeme. Lakini pia kutunza rasilimali zile za miundombinu, mfano barabara, maji inapopita kwenye maeneo yetu. Tuna wajibu mkubwa wa kuhamasisha wananchi kwenye kushiriki kwenye wajibu huo, kwa sababu serikali inachokifanya ni kuleta maendeleo, lakini wajibu wa kusimamia yale maendeleo yupo kwa wananchi.
Hata hivyo, Paniel Tutunyo amewataka vijana wa kata hiyo kujitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali, hasa katika kipindi hichi ambapo Chama cha Mapinduzi kinajiandaa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nyinyi, wewe kijana unahisi kuna nafasi unaweza kuwa, unataka kuwa mwenyekiti wa kitongoji, unataka kuwa mjumbe wa serikali ya vijiji, nafasi hizo ni za kwetu vijana, tukajipange vizuri. Vigezo ukiwa navyo ukajipima, ukajiona hii mimi naweza, ndugu yangu nikushauri, nikuombe, nenda kagombee, kachukue fomu. Ni nafasi yetu vijana kuendelea kusimamia Chama cha Mapinduzi, lakini kuendelea kushika nafasi za uongozi wa serikali za vijiji. Kwa hiyo niwaombe kwenye hilo mkajipange, mkasimame vizuri kwa kufuata utaratibu na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Tukatumia utaratibu mzuri, utaratibu wa amani kabisa kwa mtu kujipima mwenyewe na kuona kwamba anatosha.
Ridhiwani Kombo, Monduli Online TV.